Okay, today's sermon title is Let's Experience the Grace of Ephphatha, Where Closed Doors are Opened.
Mada ya ujumbe wa leo ni wacha tushuhudie neema ya Efatha ambapo milango iliyofungwa inafunguliwa.
When I visited MIS ministry in Bungoma and Mountain Elgon Branch Church last time, both the pastor and members of the Malakisi local sanctuary and the pastor of the Bumula local sanctuary joined us.
Wakati nilitembelea huduma ya MIS kule Bungoma ile wiki ingine, na kisha nikatembelea kanisa letu la tawi la mtandao la Mount Elgon. Basi nilienda Mount Elgon, lakini wachungaji na washirika wa Malakisi na tena mchungaji wa Bumula waliungana na sisi pale Mount Elgon.
I give all glory to our Father God who blessed us to spend such a beautiful, unforgettable, grace-filled time and to reap many fruits.
Nami natoa utukufu wote kwa Mungu Baba aliyetubariki tukawa na wakati mzuri usiosahulika, wakati uliojazwa na neema na akatujalia tukavuna matunda mengi.
At the time, the Bumula local sanctuary pastor mentioned that their church still has no building, and quite humbly, they are still worshiping under a large tree. He added with joy that they would soon build a sanctuary, and I was happy to hear that.
Wakati huo mchungaji kutoka Bumula, kanisa la tawi la mtandao la Bumula, alinitajia ya kwamba kanisa lao kwa sasa hawana jengo, na kwa upole na unyenyekevu tu wanafanya ibada zao bado chini ya mti mkubwa. Lakini aliongezea furaha akisema ya kwamba hivi karibuni watajenga jengo la hekalu, na kwa hivyo nikafurahia sana kusikia habari hiyo.
When I heard the words under a tree, I was reminded of the name of the American missionary who first preached the gospel in Korea.
Na wakati nilisikia akiniambia maneno chini ya mti, tunafanya ibada chini ya mti, maneno chini ya mti yalinikumbusha jina la missionary mmoja kutoka Marekani ambaye alikuwa wa kwanza kuhubiri Injili kwenye taifa la Korea.
His name was Underwood. He arrived in Korea, then known as the Joseon Dynasty, in 1885 as a 26-year-old missionary from the United States, sent to a poor and undeveloped land.
Na jina la huyo missionary Kiingereza ni Underwood, katafsiri moja kwa moja Kiswahili ni kusema chini ya mbao. Basi alifika pale Korea, na Korea wakati ule ilikuwa inaitwa Korea, ilikuwa inaitwa ufalme au utawala wa Joseon. Karibu mwaka wa 1885 akiwa na umri wa miaka 26 kama missionary kutoka Marekani, na akawa ametumwa kwenye taifa moja masikini lisiloendelea, taifa la Korea wakati huo.
Because of his dedication, Korea became a leading nation in global Christianity, and many churches were established.
Lakini kutokana na jitihada zake, kujitoa kwake, Korea ilibadilika ikawa ni taifa linaloongoza katika Ukristo kote duniani, na makanisa mengi yakaanzishwa pale.
As I remembered Underwood, I was filled with the faith that just as he built many churches in Korea, the Bumula local sanctuary, which is now worshiping under a tree, will also soon establish a beautiful sanctuary.
Wakati nilikumbushwa jina la huyu missionary Underwood, nikajazwa na imani ya kwamba kama vile tu huyu missionary aliweza kujenga makanisa mengi kule Korea, basi na kanisa letu la tawi la mtandao kule Bumula, hata kama sasa wanafanya ibada chini ya mti, hivi karibuni watajenga jengo la kupendeza, hekalu la kumpendeza Mungu.
About 140 years ago, when Underwood was preparing to come to Korea as a missionary, he had a fiancée when he suddenly asked her to come with him to the mission field. She began with some questions.
Karibu miaka 140 iliyopita kutoka sasa, wakati huyu missionary Underwood alikuwa anajiandaa ndio akuje Korea kama missionary. Wakati ule alikuwa na mchumba wake, na kisha kwa ghafla tu akauliza mchumba wake kama wanaweza enda pamoja kule katika sehemu ya huduma, na kisha huyu mchumba wake akaanza kumuuliza maswali.
She asked, "What will we eat there?" Underwood replied, "I don't know."
Akamuuliza, na tukienda pale tutakula nini? Underwood akajibu, sijui.
She asked again, "Are there hospitals there?" He answered, "I don't know."
Akamuuliza tena, na pale kuna hospitali? Yeye akajibu, sijui.
Then she asked, "So what do you know about Korea?"
Sasa akamuuliza, ukisema sijui sijui, ni nini unajua kuhusu Korea na hujaenda huko?
Underwood replied, "All I know is one thing. There are 10 million people there who do not know God."
Underwood akamjibu akamwambia, kile ambacho najua ni kimoja, ya kwamba pale kuna watu milioni 10 ambao bado hawamjui Mungu.
In the end, not only did she reject the invitation to go, but she also broke off the engagement. She decided, how can I marry a man so clueless about life? And ended it.
Mwishowe huyu dada alikataa mwaliko wa kwenda pale, na si tu kukataa mwaliko pekee, zaidi ya hiyo aliachana na huyu jamaa hata kabla ya ndoa, akaachana na uchumba wake, na akawa ameamua na kujiambia, nitawezaje kuoa mtu binadamu ambaye hana mwelekeo wa maisha hivi? Na akamalizia pale.
Yet, even in that painful situation, Underwood became a figure of enormous impact, not only in missions, but socially.
Lakini licha ya hiyo, kama uko mwanaume unaweza hisi uchungu ule ambao huyu jamaa alihisi, lakini licha ya uchungu ule, Underwood bado alifanyika mtu mwenye ushawishi mkubwa sana, si tu katika huduma lakini hata kijamii.
He built the first Western-style hospital in Korea and greatly contributed to the modernization of education, establishing many schools, including Yonsei University.
Na kisha akajenga hospitali ya kwanza ya mtindo wa magharibi kule Korea, na akahusika pakubwa sana katika uboreshaji wa elimu kwa mtazamo wa kisasa, na akaanzisha shule mingi mingi ikiwemo chuo kikuu cha Yonsei, Yonsei University.
Yonsei University is the university I graduated from, and on its campus stands a statue of missionary Underwood. Whenever I think of him, a question rises in my heart. How was that even possible?
Chuo kikuu cha Yonsei ndio chuo kikuu ambacho mimi niliweza kuhitimu, na pale chuoni kumesimamishwa sanamu moja ya missionary Underwood, na kila wakati ninapokuwa naiona nafikiria kumuhusu, na kisha swali linainuka ndani ya moyo wangu, na iliwezekana aje akatimiza haya yote?
In a strange and distant land, undeveloped and dangerous, with no family, no friends, what gave him joy and strength to do such great work?
Nikawa najiuliza, ni katika taifa ambalo ni la kigeni, taifa ambalo liko mbali sana na kwao nyumbani, na ni taifa ambalo halijaendelea, taifa ambalo liko katika hali ya hatari kwa sababu hajui yeyote kule, hana familia, hana marafiki. Nini kilimpa yeye furaha na nguvu ndio ifike amefanya kazi kubwa kama hiyo?
It became clear. God gave him joy. The Lord became his friend. The Holy Spirit became his family. And God was his strength. Missionary Underwood was a great man. But to be precise, it was God who did it.
Ilionekana wazi wazi ya kwamba ni Mungu ndiye alimpa huyu mtu furaha. Bwana alifanyika rafiki yake.
Roho Mtakatifu alikuwa familia yake na Mungu alikuwa nguvu zake. Na kwa hivyo Missionary Underwood alikuwa mtu mkubwa, lakini nikaongea kwa usahihi, haikuwa ni yeye, ilikuwa ni Mungu alimfanya awe namna ile.
In today's passage, who was it that healed the man who was deaf and had a speech impediment by saying, Ephphatha? It was Jesus.
Tukarudi kwenye andiko la leo. Nani huyo aliyeponya huyu jamaa ambaye alikuwa kiziwi na ambaye alikuwa na ulemavu wa kusema kwa kumwambia Efatha? Alikuwa ni Yesu.
Verses 34 to 35 say, he looked up to heaven and with deep sigh said to him, Ephphatha, which means be opened. At this, the man's ears were opened, his tongue was loosened, and he began to speak plainly.
Somo la leo mstari wa 34 na 35 inasema, akatazama juu mbinguni, akapiga kite, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
So today, with the title, Let Us Experience the Grace of Ephphatha, Where Closed Doors Are Opened, I declare this message, and in the name of the Lord I bless you. May every closed door in your life be opened. Doors of health, doors of provision, doors of grace, may they open wide, wide open, as the miracle of Ephphatha unfolds for you right now.
Amen. Basi leo hii katika mada ya kusema na wacha tushuhudie neema ya Efatha ambapo milango iliyofungwa inafunguliwa, natangaza kupitia ujumbe huu wa leo katika jina la Bwana wetu ya kwamba wewe ubarikiwe, ya kwamba malango yote yaliyofungwa yafunguliwe, malango ya afya, malango ya baraka za kimwili, malango ya neema yafunguliwe na yafunguliwe wazi kabisa, kisha muujiza wa Efatha ufunuliwe mbele zako hata kuanzia sasa.
Firstly, to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, we must do what we can do.
Jambo la kwanza litakalotuwezesha tushuhudie neema ya Efatha, ndio malango yaliyofungwa yafunguliwe, ni kwanza lazima ufanye kile ambacho una uwezo wa kufanya.
When Jesus healed a man who was deaf and had a speech impediment in the passage, he declared a famous word, Ephphatha. Ephphatha is an Aramaic word that means be opened.
Wakati Yesu aliponya huyu mtu aliyekuwa kiziwi na ambaye alikuwa na ulemavu wa kuongea, vile tunaona katika andiko la leo, Yesu alitangaza neno moja ambalo linajulikana sana, neno la Efatha. Na Efatha ni lugha ya Kiaramu ambayo inamaanisha funguka.
I hope that the Ephphatha declared by Jesus will not only apply to the deaf man in the scripture, but will also be proclaimed to all those today who are facing obstacles and blockages in their lives.
Natumai ya kwamba vile neno hili Efatha lilitangazwa na Yesu, lisibakie tu ilitumika tu na ikafanya kazi kwa yule kiziwi ndani ya Biblia peke yake, lakini iwe pia ni kana kwamba imetangaziwa kwa maisha ya kila mtu aliye hapa siku ya leo. Mtu yoyote ambaye anakumbana na vikwazo na vizuizi katika maisha yake, neno hili na litangazwe leo hii katika maisha yako.
To those of us living in a confusing age, to those who feel frustrated because things are not working out, to the saints, the believers whose paths seem blocked and stagnant, I pray that in this way our God will grant the grace of Ephphatha.
Basi kwa wale ambao mnaishi katika enzi hii ya mkanganyiko na kuchanganyikiwa, Kwa wale ambao wanahisi wamechoka ama wamekwazika kwa sababu mambo hayaendi vile wanatarajia, kwa waumini ambao barabara zao za maisha inakaa kana kwamba imekwama, imezuiliwa na kuna vizuizi vingi, naomba katika muda huu hata tunapoongea ya kwamba Mungu ataachilia neema ya Efatha.
To experience this grace, there is something the people around the deaf man did first.
Ndio kwamba waweze kushuhudia neema hii. Wale ambao walikuwa karibu na huyu jamaa kiziwi, kuna kile ambacho iliwabidi wafanye kwanza.
That is in verse 32 of the passage, which says, there are some people brought to him a man who was deaf and could hardly talk, and they begged Jesus to place his hand on him.
Ni katika mstari wa 32 andiko la leo ambayo inasema, wakamletea kiziwi naye ni mwenye utasi, na kisha wakamsihi amwekee mikono.
The people around him did not have the power to heal his deafness and speech impediment, but they could bring him to the Lord.
Ukitazama hapa, wale watu waliokuwa karibu na huyu kiziwi hawakuwa na nguvu ama uwezo wowote wa kuweza kuponya uziwi wa huyu mtu ama ulemavu wake wa kuongea. Hawakuwa na nguvu na uwezo wa kumsaidia, lakini walikuwa na uwezo wa kumleta katika Bwana.
What God says to us is this: you do what you can do. I will do what only I can do.
Kwa maneno mengine, ambacho Mungu anatuambia sisi ni hii. Anasema, wewe fanya ambacho unaweza kufanya na mimi nitafanya ambacho mimi pekee naweza kufanya.
In Mark chapter 6, verse 35 to 36, the event of the 5 loaves and 2 fish is recorded.
Hebu tuangalie Marko sura ya 6 mstari wa 35 na 36. Utapata tukio la mikate mitano na samaki wawili, tukio limerekodiwa pale.
It says, by this time it was late in the day, so his disciples came to him. And this is a remote place, they said, and it's already very late. Send the people away so that they can go to the surrounding countryside and the villages and buy themselves something to eat.
Inasema hivi, hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula.
How does Jesus respond?
Na kuhusiana na jambo hilo Yesu anajibu namna gani?
Verse 37 says, but he answered, you give them something to eat.
Mstari wa 37, Yesu akajibu akawaambia, wapeni nyinyi chakula.
Then a follow-up question is asked.
Na kisha swali lifuatalo likaulizwa.
Verse 37, and they said to him, shall we go and spend 200 denarii on bread and give them something to eat?
Sehemu ya pili ya mstari wa 37 inaendelea na kusema, wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula?
A denarius was a day's wage at the time. 200 denarii would be about 7 months of wages, a large sum. Yet Jesus says, you give them something to eat.
Hebu angalia hapa, denari wakati ule ilikuwa ni mshahara wa siku moja, na kama ni inasema denari 200 inamaanisha ingewagharimu mshahara wa miezi 7. Hiyo ni pesa kubwa sana ndio wanunulie watu chakula. Lakini bado Yesu anawaambia wapeni nyinyi chakula.
What the Lord wanted from the disciples was not do what you cannot do, but do what you can do.
Hapa Yesu akisema hivi, Ambacho Bwana alitaka wanafunzi wake wafanye si kusema ati mufanye ambacho hamwezi kufanya. Alikuwa anawaambia fanyeni ambacho munaweza kufanya.
They couldn't get 200 denarii on the spot, but a small lunch of a child, they could bring that. A little lunch from a child, that was enough for Jesus.
Hawa wanafunzi hawakuwa na uwezo wa kupata denari 200 pale pale, lakini walikuwa na uwezo wa kupata chakula kidogo cha mtoto mdogo na wakilete. Na basi chakula kile kidogo cha mtoto mdogo, hiyo ndio ilihitajika na ilitosha.
The Lord wants to work with us even today, but within that cooperation, our faith is needed. What you can do in faith, you must do, and then God will do the rest.
Kwa hivyo Bwana vile vile tu alifanya kazi wakati ule, anataka afanye kazi pamoja na sisi leo hii kwa namna hiyo hiyo. Na katika ushirikiano huu wa kufanya kazi pamoja na Bwana, kinachohitajika sana ni imani, kwa sababu ukafanya ambacho unaweza kufanya kwa imani na kisha uifanye, naye Mungu atafanya yote iliyobakia.
The miracle at the wedding in Cana is the same. Before Jesus performed the miracle, he gave instructions to the servants.
Ni vile vile na muujiza uliotendeka katika karamu ya harusi kule Kana, ilikuwa ni namna ile ile tu. Kabla Yesu afanye muujiza ule, kuna maagizo alipeana kwa watumishi pale.
John chapter 2, verse 7 to 8 says, Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some of out and take it to the master of the banquet."
Tunapata kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 7 na 8 ambayo inasema, Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, mujaze mitungi maji, nao wakayajaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa sherehe. Wakapeleka.
If Jesus has said, "You make wine from water," then it would have been impossible for the servants.
Kama Yesu angewaambia watumishi, basi mugeuze maji kuwa divai, ni jambo ambalo halingewezekana kwa wale watumishi.
But they could have filled the jars with water. They could scoop it and serve it. That they could do.
Lakini ambacho walikuwa na uwezo wa kufanya ni kujaza mitungi kwa maji, kwa kuchota na kumwaga, kuchota na kumwaga. Hiyo walikuwa na uwezo wa kufanya.
It was the same when Jesus raised Lazarus from the dead. When he came to raise Lazarus, what did he command?
Ni vile vile na wakati Yesu alimfufua Lazaro alikuwa amekufa, kabla ya kumfufua Lazaro, Yesu aliagiza nini?
John chapter 11, verse 39, "Take away the stone," he said.
Unapata kwenye Yohana 11 mstari wa 39, Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe.
He said, "Take away the stone." Was it because Jesus didn't have the strength to move the stone himself? Did he say, "I can't move it, it's too heavy. Sisters, could you move it for me?"
Wakati Yesu alisema liondoeni hilo jiwe, je, ni kumaanisha kwamba Yesu hakuwa na nguvu ya kusongeza jiwe yeye mwenyewe? Ama kumaanisha pengine alikuwa anaambia wale wanadada ya kwamba mimi siwezi songesha jiwe, liko nzito zaidi, nyinyi wanadada tafadhali munisongeshe jiwe? Alikuwa anasema hivyo?
No, he was saying, you do what you can in faith. At first, Martha gives an excuse. He's been dead 4 days. There will be a stench.
Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Akisema hivyo alikuwa anamaanisha kwa maneno mengine, Fanyeni ambacho mnaweza kufanya kwa imani yenu kwanza. Lakini mara ya kwanza Martha aliposikia hivyo, yeye alitoa udhuru, alitoa vijisababu ya kusema, na amekuwa pale kama mfu siku 4 tayari, tukaondoa jiwe, harufu mbaya itatokezea.
The reason we do not do what we should do today is also because of unbelief, a lack of faith.
Basi pale tusome jambo moja ya kwamba sababu ya sisi kutofanya ambacho tunaweza kufanya leo hii ni kutokana na ukosefu wa imani ama kupungukiwa imani.
We have tried it before, it doesn't work. He's been dead for days. The stench is already there. The lack of faith leads to a lack of action.
Na pale ndipo utajipata unasema tumejaribu tukajaribu, haiwezekani, kwa hivyo hatuwezi fanya. Kwa maneno mengine ni kama unasema huyo amekuwa mfu ndani ya kaburi siku 4 na tukaondoa jiwe, harufu mbaya itatokezea. Kwa hivyo ukosefu wa imani hukufanya we unakuwa na ukosefu wa matendo.
Where did this amazing Ephphatha miracle, where deaf ears were opened and closed doors were unlocked by the Lord, begin?
Nauliza, muujiza huu wa Efatha, muujiza wa kuajabisha, pale ambapo kiziwi masikio yake yalifunguliwa na malango yaliyofungwa yalifunguliwa na Bwana, muujiza huu ulianzia wapi?
It began with someone taking the effort to bring the deaf and the mute man to Jesus. And there's something even more important.
Ulianzia pale pa kusema ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alichukua kitendo na bidii ya kuleta kiziwi na bubu kwa Yesu, alimleta. Ilianzia pale. Na kisha hiyo ndio ya muhimu, kuna ya muhimu zaidi ya hiyo.
Verse 22, they begged Jesus to place his hand on him.
Ndiyo ilianza pale kwa kuna mtu alimleta pale, lakini ya muhimu zaidi tunapata kwenye mstari wa 32 pale mwisho ya kwamba hata kama alimleta, alimusihi Yesu amwekelee mkono.
They asked for him to lay his hands on the man. That means they prayed and interceded. We must pray and intercede for the nation and the church, for the salvation of our neighbors' souls, for every mission group, for our home cells, for our branch churches and local sanctuaries. We must petition and plead.
Basi tunaona huyu jamaa ni vizuri alimleta huyu kiziwi kwa Yesu, lakini si kumleta tu peke yake. Alimusihi, alimuomba Yesu amwekelee mikono yake. Hiyo ni kumaanisha aliomba, aliombea mtu. Kwa hivyo na sisi imetupasa tuombe, tuombee watu, tuombee taifa letu, tuombee kanisa letu, tuombee wokovu wa majirani zetu, tuombee kila kikundi hapa ndani ya kanisa, tuombee maeneo yetu madogo ma home cell, tuombee makanisa yetu ya matawi na ya mtandao. Yaani kumaanisha lazima tuombe na lazima tusihi na lazima tuombee wengine na mambo mengine pia.
Prayer is our responsibility. Intercessory prayer is our responsibility. What we can do, we must do.
Basi pale ni kusema maombi ni wajibu wetu, jukumu letu. Kuombea watu wengine pia ni jukumu letu. Kwa hivyo imetupasa tufanye kile ambacho tunaweza kufanya, na ambacho tunaweza kufanya ni kuomba, na basi lazima tuombe.
The miracle of Ephphatha, where blocked ears are opened and closed doors are unlocked, is something the Lord does. But bringing souls to Him and praying is what you must do.
Muujiza wa Efatha, muujiza wa kufungua masikio yaliyozibwa na kufungua malango yaliyofungwa ni kitu ambacho Bwana anaweza kufanya. Lakini kuleta nafsi kwa Bwana na kuomba ni kile ambacho sisi tunaweza kufanya.
Faithfulness is our responsibility.
Kusema uaminifu ni wajibu wetu.
Evangelism is our responsibility.
Evangelism ni wajibu wetu.
Gratitude is our responsibility.
Kushukuru ni wajibu wetu.
Service is our responsibility.
Utumishi ni wajibu wetu.
Repentance is our responsibility.
Nayo toba ni wajibu wetu.
Love and service are our responsibility.
Sijawasikia, upendo na utumishi ni wajibu wetu.
Bible study is our responsibility.
Kusoma Biblia sana ni wajibu wetu.
Reading the Word is our responsibility.
Kusoma neno la Mungu ni wajibu wetu.
Forgiveness is our responsibility.
Kusamehe watu ni wajibu wetu.
The circumcision of the heart is our responsibility.
Tohara na utakaso wa moyo ni wajibu wetu.
Keeping the Lord's Day is our responsibility.
Kutunza siku ya Sabato, siku ya Bwana ni wajibu wetu.
Tithing is our responsibility.
Kutoa fungu la kumi kikamilifu ni wajibu wetu.
God says, what you can do, you do. What you cannot do, I will do.
Na nikimalizia, Mungu anasema ambacho unaweza kufanya si ufanye, ambacho hauwezi kufanya si mimi nitafanya.
Brothers and sisters in Christ, may each of you faithfully do what you are called to do. And may the grace of Ephphatha that only Jesus can give come upon your life. May every closed door open, every blocked blessing be released, and every gate of healing swing wide open by the power of Ephphatha. I bless you in the name of the Lord.
Basi ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, naomba ya kwamba kila mmoja wenyu ubakie kuwa mwaminifu kufanya kile ambacho umeitwa ufanye, na naomba neema ya Efatha nayo ambayo imetoka kwa Yesu Kristo peke yake ishuke na izame katika maisha yako na ikafanya vile. Naomba ya kwamba malango yote yaliyofungwa yafunguliwe, baraka zote zilizozibwa ziachiliwe wazi, kila lango la uponyaji liburuke wazi, lifunguliwe kwa nguvu za Efatha. Na baraka hizo na wabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Now, are you doing what you should do?
Kwa sasa, je, unafanya ambacho unafaa kufanya?
Very well, amen respond is very little.
Amen, iko dhaifu.
Aren't you doing your responsibility?
Unafanya majukumu yako?
Then you can't get the sound of Ephphatha.
Na sisikii sauti ya Efatha.
You do your work you should do.
Unafaa ufanye kazi yako.
Then Jesus next say to you, Ephphatha.
Ndio Yesu atakwambia Efatha na utasikia sauti ya Efatha.
God says, what you can do, you do. What you cannot do, I will do for you.
Mara tena sikiliza. Mungu anasema fanya ambacho unaweza kufanya, ambacho unafaa kufanya. Ambacho huwezi kufanya, mimi nitakifanya.
Secondly, to experience the grace of Ephphatha, where closed doors are opened, you must allow God to intervene in your situation.
Ya pili ambayo itatuwezesha kushuhudia neema ya Efatha, ambayo itawezesha malango yaliyofungwa kufunguliwa, ni kwamba lazima na wewe umruhusu Mungu aingilie katika hali zako.
After we have done what we can, we must then allow God to intervene in our life so that we can witness His work.
Ndiyo, umefanya ambacho unafaa kufanya, sawa. Lakini baada ya pale lazima sasa umruhusu Mungu, muachilie Mungu aingilie kati katika maisha yako, ndio kwamba sasa ushuhudie kazi zake.
When many crowds surrounded Jesus to hear his words, those who brought the deaf and mute man could not reach him because of the people.
Wakati kulikuwa na umati mkubwa ambao ulizunguka Yesu, wakiwa karibu na yeye ndio wasikie maneno ya Yesu, wale ambao walileta huyu kiziwi na huyu bubu katika hali kama ile hawakuwa na uwezo wa kumfikia kwa sababu watu walikuwa wengi.
But as seen in verse 32, those who brought the man begged Jesus to lay his hands on him, desiring that Jesus would intervene in his suffering and difficulty.
Lakini vile tunaona kwenye mstari wa 32, wale ambao walileta huyu jamaa walisihi Yesu ya kwamba amwekelee mikono yake, na kisha wakitamani kwa mioyo yao, wakitamani ya kwamba Yesu aingililie kati katika mateso na magumu ya huyu jamaa.
In verse 33 says, we see that Jesus took the man aside from the crowd privately and met with him personally. Jesus personally intervened in the man's problem and healed him.
Ndio ikifika mstari wa 33 tunaona ya kwamba sasa Yesu anamchukua huyu jamaa kiziwi na bubu, anampeleka kando kando na umati wa watu, na kisha anapatana na yeye moja kwa moja wakiwa wawili. Na Yesu akifanya hivyo ni kumaanisha kibinafsi sasa anaingililia katika tatizo la huyu jamaa, ndio kwamba amponye yeye.
There were many people around Jesus, but the only one who experienced his power was this one man.
Basi katika hali kama hiyo, hebu elewa na uone picha hiyo ya kwamba karibu na Yesu kulikuwa na watu wengi wengi kabisa. Licha ya kuwa na watu wengi, ni mmoja tu peke yake ndo alishuhudia nguvu za Yesu, na ni huyu jamaa, mtu mmoja tu.
Therefore, in order for us to witness God's work, we must do what we can so that God is invited to intervene in our lives.
Ni kukuonyesha ya kwamba ndio kwamba na sisi tushuhudie kazi za Mungu akifanya kazi, imebidi na sisi tufanye ambacho tunaweza kufanya, na kwa kufanya ambacho tunaweza kufanya utakuwa unakaribisha uwepo wa Mungu ndio aingilie kati katika maisha yako.
In Luke chapter 8, there is the scene of a woman with a bleeding disorder who, surrounded by a crowd, approached Jesus and touched the edge of his cloak, and she was healed.
Kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Luka Mtakatifu tunapata tukio lingine la mwanamke aliyetokwa damu kwa muda mrefu. Alikuwa amezungukwa na watu wengi, naye akakaribia Yesu, akaguza pindo la vazi lake na kisha akapata uponyaji.
When Jesus asked, "Who touched me?" Peter responded in Luke chapter 8, verse 45 to 46, saying, "Master, the people are crowding and pressing against you." But Jesus said, "Someone touched me. I know that power has gone out from me."
Wakati Yesu aliuliza swali, ni nani aliyenigusa? Petro akajibu kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 45 hadi 46 akisema, Bwana, umati huu wa watu unakusonga na kukusukuma kila upande. Lakini Yesu akasema, kuna mtu aliyenigusa, kwa maana nimetambua kuwa nguvu zimenitoka.
Though many people were around Jesus, the only one who experienced his power was the woman with the bleeding issue, because Jesus only intervened in her problem as she reached out in faith and touched him.
Ambacho ningependa uguse na upate pale ni hata kama watu wengi walizunguka Yesu, walikuwa karibu na Yesu, lakini ni mmoja peke yake ndio alishuhudia nguvu za Yesu, Naye alikuwa ni huyu mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu, na aliweza kushuhudia nguvu za Yesu yeye pekee. Ni kwa sababu Yesu aliweza kuingilia katika tatizo lake yeye pekee, na ni kwa sababu yeye na yeye alinyosha mkono wa imani kwa Yesu na akamgusa.
In Luke chapter 4, there is a passage that says,
Kwenye Luka sura ya 4 kuna andiko ama aya ambayo inasema hivi.
Luke chapter 4, verse 25 to 27 says, when the sky was shut for 3.5 years, and there was a severe famine throughout the land, yet Elijah was not sent to any of them, but to a widow Zarephath in the region of Sidon. And there were many in Israel with leprosy in the time of Elisha the prophet, yet not one of them was cleansed, only Naaman the Syrian.
Luka sura ya 4 mstari wa 25 pale katikati ikienda mpaka 27 inasema hivi: mbingu zilipofungwa kwa miaka 3 na miezi 6, pakawa na njaa kuu katika nchi nzima. Hata hivyo Eliya hakutumwa hata kwa mmoja wao, bali kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Pia palikuwa na wengi wenye ukoma katika Israeli katika siku za nabii Elisha, lakini hakuna hata mmoja wao aliyetakaswa isipokuwa Naamani mtu wa Shamu.
And there were many widows, but God only intervened in the situation of the widow of Zarephath. There were many lepers, but God only intervened in Naaman's case.
Kulikuwa na wajane wengi, lakini Mungu aliingililia tu katika hali ya mjane mmoja tu wa Sarepta. Kulikuwa na wenye ukoma wengi, lakini Mungu aliingililia tu katika hali ya mmoja tu, Naamani.
Martha and Mary could move the stone from Lazarus' tomb, but only Jesus could raise him from the dead. The disciples could bring the boy's lunch to Jesus, but only Jesus could turn it into a miracle.
Mara tena tazama hali hii. Martha na Maria walikuwa na uwezo wa kusongesha jiwe kwenye kaburi la Lazaro, lakini ni Yesu pekee alikuwa na uwezo wa kumfufua yule mfu aamke. Wanafunzi walikuwa na uwezo wa kuleta chakula kidogo cha mtoto mdogo kwa Yesu, lakini ni Yesu peke yake alikuwa na uwezo wa kuigeuza iwe ni miujiza wa kulisha watu wote.
Then is God intervening in your life?
Basi pale jiulize, je, Mungu anaingililia katika maisha yako?
Now God is intervening in your life.
Mungu anajihusisha katika maisha yako kwa sasa?
Why you can't say amen?
Naona hausemi amen uko kwingine.
Now is your God now intervening in your life?
Na kuuliza tena, Mungu ameingililia maisha yako, anajihusisha pale?